Kuna yanayoendelea na yanayozungumzwa kutoka kwa watani zetu, kwa majirani zetu, ambayo ukiangalia kwa taswira ya kawaida yamedhamiria ubaya, na kwa sababu yamedhamiria ubaya, na sisi ubaya tunauweza. Na sisi leo tumekuja na jambo zito la kuwafikishia wanayanga, kila mtu ambaye anajijua yeye ni Yanga ajue jambo hili ni la kwake na anapaswa kulibeba. Kwanza tumekuja kumlinda jasusi. Yes. Tumekuja kumlinda jasusi wetu ambaye yeye ndio anatugea taarifa zote, anayetugaia sisi raha. Hakuna mwana Yanga ambaye hafurahishwi na jasusi, hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga, popote mlipo, na sisi tunaweka mkakati wetu sawa sawa. Tarehe 22 tutafanya dua na kisomo cha kumlinda jasusi wetu. Tutachinja ngamia, tutachinja kobe, tutachinja konokono, atachinjwa kila aina ya mnyama ambaye atasababisha kumlinda jasusi. Kwa hiyo jasusi wetu atalindwa mnamo tarehe 22. Tumeshatuma maombi kwa tajiri wetu Ghalib Said Mohamed GSM, na mbele yenu nithibitishe ya kwamba tajiri amepokea maombi yetu na tayari wanyama aina ya ngamia watano watachinjwa makao makuu tarehe 22, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Kwa hiyo wewe kama unajiona ni kolo, ni dunduka, popote ulipo, ulidhamiria baya kwa jasusi wetu, litakurudia wewe. Hatuna msalie mtume, ndugu zangu, hatuna msalie mtume. Mkiutaka uadui dhidi ya Yanga lazima ujipange mara mbili mbili. Yaani unapotaka uadui dhidi ya Yanga Afrika lazima ujipange mara mbili. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, tushathibitisha kwenye kuchinja. Nani hajaona akichinjwa ngamia mbele ya Yanga? Shaliwa supu ya ngamia makao makuu ya Yanga Jangwani. Tushachinja ng'ombe zaidi ya 20 makao makuu ya Yanga Jangwani. Hawa mbuzi kitu cha kawaida kabisa. Shachinja mbuzi sana sisi. Kula supu pale ya mbuzi, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Tumechinja ng'ombe pale, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Wamechinjwa ngamia, watu wamekula supu, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Hawa bla bla hawezi kutupigia sisi msasa, hawa hawezi. Tumedhamiria kufanya jambo hili tarehe 22. Yaani wakati wao wanachinja huku, sisi tunachinjia huku. Na jasusi atalindwa. Jasusi
Atalindwa.
Na wakumlinda jasusi ni sisi. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani? Si maswali madogo tu ya kimpira. Hatufanyeni watu wamekausha, naifanya kama hamjui, ndio uwekewe Duke Abuya na Kante. Yaani nyie wote hamjui mpira kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo. Shamtoa jasusi kasema kocha wao Madevu kashatolewa kafara. Baada ya kutolewa kafara Pantevu, yule mwingine naye tayari ajira ishamshinda, naye kaondolewa. Sasa hizo anatafuta kocha mkuu na msaidizi. Kwa hiyo hao wakija ndio wakimfundisha Mpanzu watafunga.
Hao makocha mnaosema hata ukimchukua sasa hivi ule kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndo aende pale akamfundishe Kibu, ndo atakuwa na timu. Shekhe, ukitaka kutengeneza timu lazima uwe na watu, tafuta mali. Mna mfumo mbovu wa uendeshaji wa taasisi, maamuzi hakuna. Wale wote waliokuwa jana wanafanya kikao wanafiki tu, wanafiki tu, na huo ndio ukweli. Mechi kabla haijaanza wanaongea hili, wanasifia, wanasifia. Mechi ikianza kila lungu mbaya ngungu, Mangungu mbaya kutokea wapi? Mangungu mbaya kutokea wapi? Atokea pembeni, akitokea katikati. Mimi bado sijalizika ndugu zangu, na niwe wazi, siku ambayo nitafurahi mimi Godi Yanga nitakapoiona Benjamin Mkapa kwenye picha wamekunjana wanapigana ngumi, kamera ikipelekwa jukwaani viongozi wanapigana ngumi, wakitoka nje pale katika ile parking ile, mwenye gari kaacha gari katafuta bodaboda, ndo siku ndo kofla, bado hawajaumizana bado. Jasusi, endelea kuleta taarifa, usiogope. Jasusi kokote ulipo, usiogope, tunakulinda sisi watu wa Yanga. Tutakulinda mchana kwenye kuonekana na tutakulinda usiku pasipoonekana, tutakulinda wana Yanga.
Sogea jasusi niingie. Sogea jasusi niingie.
Ndugu zangu wana Yanga,
Jasusi niingie.
ndugu zangu wana Yanga, jasusi anapaswa kulindwa kwa nguvu zote. Tarehe 22 tutaanza kichinjo mapema club, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, kwa ajili ya kumlinda jasusi wetu. Na leo ningewaomba ndugu zangu influencers, kibaragashia kama hiki ndugu zangu kupatikana sio ghali, na jezi za Berkane tunazo, tumezivaa sana. Kwa bahati mbaya hapa leo kwenye press ilibidi wote tutinge jezi ya Berkane na kikofia cha jasusi. Kwa hiyo kuwe na challenge kwenye mitandao ya kijamii, panapo majaliwa baadaye tuonyeshe namna gani jasusi huwa anakaa, ule mkao ule. Hem, tukae kama jasusi,
Naenda hiyo.
utakutana nayo tu
Wataiweza kweli?
hiyo, baadaye utakutana nayo. Kwa yangu machache nikaribishe na wajumbe wengine, na wao watie nasaha zao na namna gani watamlinda jasusi. Shekhe, karibu.
Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu zangu, kinachoendelea kwa ambayo tumeyasikia kwa Simba Sports Club, hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya ushirikina. Hakuna chochote zaidi ya ushirikina na uvivu wa fikra. Allah tabaraka wa taala anasema katika haya ambayo wameyazungumza Simba Sports Club, tunawazungumzia wale ambao wanazungumza kuhusiana na jasusi ambaye sisi anatuweka mjini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqq.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir.
Allahu akbar.
Narudia tena na mnisikilize kwa umakini. Allah tabaraka wa taala anasema wala taktulu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqq. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wala taktulu nafsi, na wala msiue nafsi, na wala msifanye nini?
Siuwe nafsi.
Usiue nafsi allati ambayo harrama Allahu, ambaye ameharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa kutaka nani? Sasa tuwaulize ndugu zetu, hicho kisomo wanachoenda kukisoma, hiyo albadiri wanaoizungumza, hata matamshi wanashindwa kuyatamka, ni albadiri ya namna gani ambayo wanakwenda kuisoma? Kwa lengo lipi? Mwenyezi Mungu amekataza sisi tusiue isipokuwa kwa kutaka nani?
Ukiona binadamu yoyote amekufa, basi Mwenyezi Mungu ametaka huyo mtu afanye nini? Jasusi, tukuhakikishie, huna sababu, hakuna kipengele chochote kinachokubaliana na Mwenyezi Mungu ambacho kinakufanya wewe nafsi yako leo watu waikatili. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo sisi kama mainfluencer wa klabu ya Yanga tunamhakikishia jasusi yetu aendelee kutuletea taarifa, aendelee kuweka mambo wazi, mambo hadharani. Sisi ndio wasomi wakubwa kuliko wale wanaotisha watu kwa kuvaa kanzu. Mtu anaanzisha presi kuanzia mwanzo wa dakika ya kwanza zaidi ya masaa 12, hakuna aya hata moja, hakuna kipengele chochote alichomtaja Mungu zaidi ya kuzungumza masala ya kishirikina tu. Hakuna.
Takbir!
Hakuna, ndugu zangu, niwaambie. Na mimi leo niwahusie tu, kwa sababu wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu anasema, anamuhusia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, ya bunayya, anamuhusia nani? Na mimi nawahusia wale washirikina waliovaa kanzu wakijifanya wao ni Waislamu sana, ambao wanataka kusoma hiyo Albadiri. Hakuna Albadiri.